Tunajifunza siri ya wanafunzi, na moja kwa moja tutasoma Biblia zetu kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba tuwe hapo wote tusome. Tumefika. Moja, tusome.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria, isipokuwa mliamini bure.
Baba, asante kwa kuwa asubuhi hii hekima ya maneno yako inakwenda kuumba ukamilifu ndani ya kila nafsi. Na kwa heshima neno hili, hakuna hata nafsi moja itakayotengwa mbali, bali kila nafsi asubuhi ya leo ikashirikishwe maajabu, ikaingizwe kwenye maajabu ya hekima hizi zenye magawanyo mengi. Utukufu na wewe hata milele. Amen. Sasa tunajifunza the mystery of discipleship, siri ya wanafunzi. Tulisema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo ili maajabu ya wanafunzi yatende kazi kwa kila aaminie, siri ipo kwenye kukaa, na sio kukaa kwenye maneno ya wanadamu, sio kukaa kwenye hekima za mashetani, sio kukaa kwenye historia, lakini Bwana ametuita sisi waaminio ili tukae katika neno lake. Tukasema kukaa katika neno ni kuishi katika neno. Kukaa katika neno ni kutenda, ni kutenda kwa mwendelezo kila Bwana anachokisema. Mungu anavutiwa na maisha ya mtendaji kiwango ambacho mtendaji anamuona katika upeo wa tofauti na viumbe vingine. Anasema, umemuona Daudi? Umemuona Daudi? Huyu Daudi ni miongoni mwa watu waliokaa katika neno. Sio, umemuona mtu huyu ni mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Na Mungu the way anamuaddress mtu anayekaa kwenye neno, Anamuita huyo ndo sura na mfano wake. Huyo ndio mtu amebarikiwa kutawala, kumiliki na kutiisha. Huyo ndio mtu mwenye uso wa Mungu. Kukaa katika neno unafanyika sura na mfano wa Mungu, ambayo ni sura na mfano wa neno. So hapa Paulo anaandika kwa Wakorinto kwamba kama hatulishiki neno, kuamini kwetu ni bure. Kwa hiyo ili kuamini kwetu kusiwe bure, kwa sababu kama umeamini lazima uingie kwenye wito wa kukaa katika neno ili upate matunda, mafanikio, ustawi na heshima ya kuitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu kuamini tu hakukufanyi kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Kwa ukipokea unapewa uwezo ili ufanyike mwana wa Mungu. Na huo uwezo unapoutumia kwa kuingiza neno, kwa kula neno, ndipo unapodhihirishwa kuwa mwana. Anasema hao walio na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Sio kuokoka. Hao walio, yani wanaoongozwa, wanaotawaliwa. Kwa hiyo mpaka uingie kwenye mchepuo wa kukaa kwenye neno. Mwambie jirani yako, umeitwa kukaa kwenye neno.
Umeitwa kukaa kwenye neno,
Sio ajali.
sio ajali, mkakati wa mbingu.
Huu ni mkakati wa mbingu. Na uko hapa asubuhi ya leo uingie kwenye vilele vikuu vya kudhihirishwa kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Uko hapa asubuhi ya leo kuingia kwenye vilele vikuu vya kudhihirishwa mwana wa Mungu.
Pigia Mungu makofi kwa ajili ya neema yake. Sasa unapofundisha wanafunzi, unaweza kufundisha mwaka mzima, lakini lazima tuishie mahali fulani ili tuendelee na mkakati mpya. Sasa leo tutaangalia faida za kuwa mwanafunzi. Tulisema ya kwanza, unatembea kwa kibali. Ya pili, kwa wale wa Bible study tulijifunza Jumaa ngapi? Alhamisi. Faida ya pili ni kuwa rafiki, kuwa rafiki wa Mungu. Na faida ya tatu, kutembea na mamlaka ya kiungu. Lakini leo tutajifunza faida ya nne ya wanafunzi ni kuwa na nidhamu binafsi. Kuwa na nidhamu binafsi. Kuwa na nidhamu binafsi, self discipline. Kuwa na nidhamu binafsi. Naomba unielewe vizuri kwamba wanafunzi, moja ya kitu inatengeneza au kuzalisha ni nidhamu. Wanafunzi, unapoingia kwenye huu wanafunzi, unaingia kwenye kiwanda cha kuzalisha nidhamu ndani yako. Nidhamu ni mtaji mkubwa sana kwenye maisha ya mwamini. Na unapoona hili neno la Mungu, neno la Mungu linafanya kazi nyingi sana kwenye maisha yetu. Lakini moja ya kazi ya neno la Mungu ni kumjenga mtu katika nidhamu.
Mtu anakuwa na nidhamu, anaijua mipaka yake. Oh God. Mtu mwenye nidhamu ni yule anayeijua mipaka yake. Ni mtu mwenye uwezo wa kutembea katika akili ya mambo yampasayo. Oh God. Huyo mtu mwenye nidhamu wakati wote ana uwezo wa kujua nini cha kufanya. Very important. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tumepewa upendeleo kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya kukuchakata, kukuondolea kila utovu wa nidhamu na kukujenga kuwa na nidhamu ya asili, sio nidhamu ya woga, nidhamu ya asili ile ambayo hauangalii watu ili ujionyeshe unaishi kwa utaratibu, lakini wewe mwenyewe juu yako mwenyewe unakuwa na nidhamu kwa ajili yako mwenyewe hata kama mtu mwingine hayupo.
Yeah. Yes.
Oh God. Na mwambie jirani yako, namuona mwenye nidhamu anaishi.
Namuona mwenye nidhamu anaishi.
So uko kwenye advantage, uko kwenye faida, kwa kuwa wewe umeitwa na vitendea kazi vya kufanya wewe uwe na nidhamu ambayo hata wanadamu hawawezi kuipata. Ipo kwenye neno. Kwa kila unaposoma neno, kila unaposikiliza neno, kila unapotafakari neno, unajengwa kwenye nidhamu mpya ambayo haijafunuliwa kwa wengine. Oh God. Kwa maana hiyo unafaa. Hakuna mahali utakuwa defeated. Hakuna mahali utaonekana dhaifu, kwa sababu umeundwa katika wanafunzi uwe na nidhamu ya kuweza kufit mahali popote, kwenye mfumo wowote, kwa watu wagumu, kwa watu wasioelewekwa, wewe utaishi kwa sababu unayo nidhamu ya kuwa popote.
Amen.
Pigia Mungu makofi kama unaelewa. Roho Mtakatifu unayemuona, huyu ndio roho wa nidhamu, kwa sababu yeye anakuongoza katika vile alivyo. Na ukumbuke Roho Mtakatifu sio ovyo ovyo. Hawezi kufanya ufanye vitu vya aibu. Hawezi kufanya usieleweke. Hawezi kufanya uonekane kama huna akili. Roho wa Mungu yuko ndani yetu ili atuthibitishe kwamba sisi ni viumbe tumeumbwa mara ya pili katika Kristo Yesu ili tuishi nidhamu.
Amen.
Haleluya. Sasa tutasoma kidogo maandiko. Fungua moja na mimi Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Holy Spirit help us. Tumefika. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Nataka tusome hapo. Moja, twende.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Nataka urudie tena.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Aha. Sasa Biblia ni lugha na kanuni. Nataka unifate vizuri anavyojielezea hapa. Nitasoma kwenye tafsiri nyingine. Anasema, for God did not give us a spirit of timidity, but he has given us a spirit of power. Moja hiyo, a spirit of power. Mbili, a spirit of love. Tatu, a spirit of calm. A spirit of calm, utulivu. Nne, a spirit of well balanced mind, akili iliyo sawasawa. Tano, a spirit of discipline, a spirit of discipline. Sita, a spirit of self control. Bwana asifiwe. Kwa huyu wa Amplified amejaribu kwenda mbali kunyambua hili neno. Kwa hiyo wewe kuwa na nidhamu sio bahati, hapana. Mungu amekupa roho ya nidhamu, ndio maana amefanya michakato yote. Unavyoona neno lina nguvu ya kutransform, ina uwezo wa kuondoa vyote vinavyoharibu nidhamu na kukuacha wewe ukabaki sahihi na vile alivyoviingiza vya kufanya wewe uishi nidhamu kwa mwendelezo, mpaka nidhamu inakuwa ni roho kwenye maisha yako.
Yes.
Unaanza kutembea kwa roho ya nidhamu, haujitahidi, haujifanyishi, hautaki kujionyesha. Nidhamu ndivyo ulivyo, na hapo hayo ndio maisha yako.
Amen.
Namuona mtu mwenye nidhamu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Biblia inavyotufundisha habari ya tunda la Roho. Tunda la Roho huwezi kulipata kwenye mfumo mwingine wowote. Tunda la Roho linazaliwa ndani ya mwamini kwa kazi ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya neno. Na ukiishi tunda la Roho, yale ni maisha ya nidhamu. Haleluya. Yale ni maisha ya nidhamu. Unaweza kwenda popote, kuishi popote, kukaa na wenye vyeo, kukaa na watu wasio na kitu, kukaa na watu wasiokupenda, kukaa mahali ambapo hapaeleweki, na bado ukaonekana Mungu anaishi ndani yako. Nidhamu. Haleluya. Mwambie jirani yako, nimekaa na mtu mwenye nidhamu.
Nimekaa na mtu mwenye nidhamu.
Sasa tuangalie nidhamu ni nini? Nidhamu ni uwezo wa ndani unaokupa kujichunga. Unaokupa kujichunga. Unakuwa wewe mchungaji wa wewe mwenyewe. Unakuwa mchungaji wa mawazo yako, mchungaji wa nia yako, mchungaji wa maamuzi yako, mchungaji wa mitazamo yako, mchungaji wa maneno yako na mchungaji wa vitendo vyako. Haleluya. Kwa sababu ile nidhamu imo ndani yako ili uitumie. Hakitatoka kingine isipokuwa kinachotoka ndani yako ni hicho hicho ulichonacho, nidhamu.
Haleluya. Nidhamu ni uwezo unaokupa kujizuia, usiende kinyume na utaratibu uliopewa. Oh God. Very important. Namba 2. Nidhamu ni uwezo unaokupa kujinyima matakwa yako binafsi, matakwa yako au tamaa zako, ili kusudi uweze kufanikisha lengo lako. Tutaangalia kidogo hapa maandiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka wa 27. Naomba uwe hapo tusome wote. Moja, tusome.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Bwana asifiwe. Kwa nidhamu ni uwezo wa kujizuia, kujinyima mambo yako. Nataka uangalie mwanariadha. Yule mwanariadha anakimbia mita 100. Wewe unafikiri anaamka saa 4? Inabidi ajinyime usingizi wake. Haleluya. Utamkuta mwanariadha anakimbia mita 100, saa 10 yuko barabarani. Na ili akimbie mita 100 inampasa afanye mazoezi sio ya mita 100. Itabidi aende zaidi, ajitese zaidi. Oh God, ajiweke mahali ambapo kila mmoja akiyaona matokeo atashangaa imekuwaje. Lakini yale maisha ya nidhamu ndio anamtengeneza mtu awe kidedea. Maisha ya siri ambayo mwingine haoni ndiyo yanayomuibua mtu na kumfanya ha, imekuwaje amefika hapa. Haleluya. Mwanariadha hali tunachokula. Hapana. Huwezi kumuona mwanariadha yupo tu amekaa kibarazani saa 12 asubuhi. Haiwezekani. Ni muda wake wa kujitengeneza ili awe katika kusudi anaoliendea. Kwa anaishi Kwa mwenye nidhamu huwa anajinyima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba tatu tumesema mwenye nidhamu huwa, namba 4, anajitesa mwili wake. Anajitesa. Haya mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mambo ya rohoni yana nidhamu zake. Kama vile watu wa mwilini wamechukua hizi nidhamu wanatumia kwenye mambo yao wapate faida inayoharibika. Lakini sisi tukitumia nidhamu tunapata faida isiyoharibika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama mwanariadha anaweza kuamka saa 9 akaanza mazoezi mpaka tumbo likaisha, mpaka akawa na kipimo kile cha mwili kinachotakiwa ili akimbie mita 100. Oh God. Mimi mtu wa rohoni najifunza nini? Je, nafikiria maisha yangu hayahitaji nidhamu? Yanahitaji. Haleluya. Sikiliza, nidhamu ya rohoni inalipa sana kuliko hata hao ambao wanatumia nidhamu za kimwili ili wapate vya mwilini.
Yes.
Oh God. Mimi namwangalia bondia. Bondia paka amtoe mtu knock out. Oh God Jehovah. Maisha yake asiri yakoje? Anaamka saa ngapi? Anakula nini? Anafanya mazoezi kwa muda gani? Angalia footballer. Footballer hawaishi vyovyote. Kuna wakati wanatengwa mpaka na familia zao. Hawanywi chochote. Hawakai popote. Maisha yao unaweza ukafikiria kama vile ni magumu, lakini hapana, wameundwa. Unataka kuwa footballer, umeundwa kuishi nidhamu. Hivyo hivyo si watu wa rohoni, ni watu wa kuishi nidhamu. Mwambie jirani yako, umepewa kuishi nidhamu.
Umepewa kuishi nidhamu.
Kwa nidhamu ni uwezo wa kujichunga. Lakini pili ni uwezo wa kujizuia. Tatu ni uwezo wa kujinyima matakwa yako ili kusudi lako lifanikiwe. Ni uwezo wa kujitesa katika mwili ili upate kuingia katika hatima iliyoandaliwa. Lakini tano ni uwezo wa kujikana mwenyewe. Ogo. Mtu anaishi nidhamu anajithamini. Unapoona unaishi nidhamu, unajithamini. Umejipa thamani ya juu, kwa sababu lazima uwe na matokeo. Nionyeshe mtu mwenye nidhamu, nitakuonyesha mtu mwenye matokeo.
Yes.
Lakini mtu mwenye nidhamu anajua yeye ni nani. Anajua yeye ni nani na wapi anaenda.
Amen.
Ukishaona mtu ana nidhamu tu, ujue huyo anajijua yeye ni nani na wapi anaenda. Oh, great God. Nilikuwa naangalia maisha ya askari. Mimi mwenyewe niliwahi kwenda JKT mwaka mzima. Kifika pale wanakuambia mkakati wetu ni kuondoa uraia.
Hakusubiri hata upumue. Mwambie begi chini, haya ruka, tayari mchaka mchaka, mwendo wa kukimbia kama mjinga. Kuna vitu nakufanyia mpaka akili yako inabadilika, yanaanza kuwa maisha yako. Ulikuwa huwezi kuamka, unaamka. Ulikuwa sio mwepesi, unakuwa mwepesi. Ulikuwa huwezi kula haraka, unakula. Ulikuwa huwezi kufanya maamuzi, unafanya maamuzi. Kwa sababu wamekufundisha kuwa mtu wa nidhamu.
Yes.
Sasa hili neno la Mungu unaolisikia kila siku linamtengeneza mtu awe na nidhamu ya kuishi popote, na huyu mtu lazima afanikiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Namuona mwenye nidhamu katikati yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa kwa nini mwana mpotevu akufanikiwa? Kwa nini mwana mpotevu akufanikiwa? Utasoma mwenyewe Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 17 pale. Mwana mpotevu akufanikiwa kwa sababu hakuwa na nidhamu.
Yes.
Nidhamu ya kwanza aliyoipoteza, vile ambavyo hakuzingatia majira ya kuondoka kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye hakutaka kukaa kwenye mipaka ya baba yake. Ni kweli urithi ulikuwa ni haki yake kumwangukia, lakini majira hayakuwa hayo.
Yes.
Kwa mwana mpotevu alidhihirisha hana nidhamu kwa kutotii maagizo ya baba yake. Alifata anayotaka yeye, sio anaoagizwa. Oh God. Sisi wana wa Mungu, nidhamu yetu ya kwanza inadhihirika pale tunapolitii neno.
Amen.
Very important. Cha pili alichochemsha nacho ni kujiongoza. Alijipeleka mwenyewe, akuongozwa na Roho. Kule alikokwenda yule Alfa Omega hakwenda naye. Ule haukuwa mkakati wa mbingu, ilikuwa ni mkakati wa kiakili. Na alipoenda kule akadhihirisha kwamba sina mizizi ya nidhamu, sijajengwa kwenye nidhamu. Na huyu mwana mpotevu kwa kuonesha hana nidhamu, hakujua kutumia alichonacho. Hakujua kutumia alichonacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, asubuhi ya leo nikikupa milioni 50 utafanya nini nayo?
Taweka kwenye ufalme wa Mungu.
Utaenda kwanza ununue pamba kali ili ufanane na milioni 50.
Hapana.
Utatafuta sijui kieskudo ili at least na wewe uonekane na milioni 50. Unajua milioni 50 hela ndogo sana kwa mtu mwenye nidhamu. Milioni 50 hela ndogo sana kwa mtu asiye na nidhamu. Milioni 50 anaona nyingi sana. Haleluya. Na lazima uelewe, hela isiyozunguka lazima itakuletea aibu. Hata zikiwa nyingi kiasi gani, unatoa unatoa tu, hakuna njia ya kuingiza, lazima aibu ije. Kwa huyu mwana mpotevu akaonyesha hana nidhamu hata na kile alichopewa, hakuna nidhamu.
Lakini pia hakuwa na nidhamu jinsi ya kuishi na watu. Unaona wale watu alipoishiwa kila kitu, hakuna mtu aliyemhitaji. Wewe unafikiri alikuwa anaishije? Wewe unafikiri alikuwa anaishije? Ina maana kwa hizo hela alikuwa pia anawatukana watu. Haiwezekani kama aliishi kwa nidhamu akose hata mtu wa kumhifadhi. Kuna namna alikuwa anaishi vibaya kwa kuwa alikuwa hana mizizi. Alipopata nafasi ya kuwa mbele za Baba hakuitumia nafasi ili ajifunze nidhamu za baba yake. Akajikuta anaishi maisha yake, akaenda huko anaishi maisha yake, na matokeo yake yakawa ni mabaya. Sema, ewe Roho Mtakatifu, nijenge kwenye mamlaka ya nidhamu.
Ewe Roho Mtakatifu, nijenge kwenye mamlaka ya nidhamu.
Nipe kuwa na nidhamu kuliko viumbe vyote.
Nipe kuwa na nidhamu kuliko viumbe vyote.
Haleluya.
Amen.
Mpigie Mungu makofi. Kwa kutokuwa na nidhamu, aliishi kama aliyekufa. Hakuwa na athari. Hakuna mtu anamtaka, hakuna mtu anamuulizia, hakuna mtu anampa. Yule aliyemwajiri analisha nguruwe, lakini hakuna fungu kwa ajili yake. Aliishi kama hayupo, lakini kilichomkosti ni kutokuwa na nidhamu.
Yes.
Popote ulipo, nidhamu itakupa heshima katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu ya muda, nataka tuangalie kuna aina ya nidhamu hapa. Nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya fedha. Ni nidhamu ya fedha.
Hapo hapo.
Fedha ni muhimili mzuri wa kujipima nidhamu yako. Unapokuwa na fedha, jiangalie sana mwendo wako, kwa kuwa utajijua kwamba una nidhamu au hauna. Kwa sababu mwenye nidhamu ana nidhamu. Mwenye nidhamu afati sauti ya hela. Mwenye nidhamu anafata sauti ya yeye ni nani. Nataka niseme vizuri, fedha haisikilizwi kwa sababu fedha sio Mungu. Fedha haina uzima. Fedha haina hatima yako. Hivyo hauhitaji kwenda mwendo wa fedha. Unahitaji kuichukua fedha iende mwendo wako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na fedha ndipo utakapojua nidhamu yako kiwango chake kiko wapi. Sikiliza, unaweza ukajikuta wewe kumbe wewe sio mtulivu, ni kwa sababu tu hujashika hela. Muulize jirani yako, wewe mtulivu? Nakwambia ni kwa sababu hujashika hela ndio maana watu wanakuona umetulia. Lakini kama una hela ndio utajipima kiwango chako, kama nina utulivu au nina mawenge. Kwa sababu utajikuta una utulivu, kila kitu unataka, kila kitu unataka, kila kitu unataka, kila kitu upo, kila kitu, yani hauna utulivu, hupatikani, hueleweki. Fedha. Haleluya. Sema, Roho wa Mungu, fedha na ije.
Roho wa Mungu, fedha na ije.
Fedha na ije kwangu, tena ije kunitumikia, kwa kuwa mimi ni mkuu kuliko fedha, haitaninyima utulivu wangu.
Fedha na ije kwangu, tena na ije kunitumikia, kwa kuwa mimi ni mkuu kuliko fedha, haitoninyima utulivu wangu.
Unapokuwa na fedha, Angalia lugha yako. Ndio wewe, yani waiti watu unajua jina lake wewe. Badala ya kuwapa watu unamtupia, unamtupia kwa sababu tu una nidhamu. Sasa hiyo fedha imekuja ni booster ya kazi za utovu wa nidhamu zinazokaa ndani ya mtu. Lakini nataka nikwambie, mzizi wa neno ukiwa umekushika, haijalishi amount of money itakayokuja kwako,
Yes.
utatembea mwendo ule ule, unaongea lugha ile ile, unawapenda watu vile vile, unasikiliza vile vile, unajali vile vile, na ibadani hapa unakaa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, nidhamu ya fedha utaiona ndani yako ikiwa una uwezo wa kutunza fedha. Ikiwa una uwezo wa kutunza fedha. Utasoma Mwanzo 41:34. Mwanzo 41:34. Naomba uwe hapo nisomee. Moja, soma.
Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba.
Amen. Uweke utunze 1 ya 5. Sasa nataka niwaambie watu wa Mungu, kuweka akiba ni kiroho. Haya ni mafunuo ambayo Bwana Roho Mtakatifu aliyaleta kwenye moyo wa Yusufu ili ile akiba iwe sababu ya kuokoa hatima ya vizazi.
Yes.
Akamwambia tunza 1 ya 5, 20% ya yale mapato tunza. Ukiona unatunza hela, wewe una nidhamu. Watu wasiotunza hela ni dalili ya kukosa nidhamu. Wewe ukiona chips unataka unakula, muogo mbichi unakula, ndizi unakula, muhindi mbichi unakula, muhindi wa kuchemshwa unakula. Ukikuta yai barabarani wanachemsha, nipe yai, unakula. Sasa itakuwaje mtumishi wa Bwana?
Amen.
Ukienda mahali umeenda kununua feni, una hela yako ya akiba inaishia huko. Feni umeenda nayo, umeenda kununua 150,000, umebeba 500,000. Nataka nikwambie kabla hujafikia feni, hela inaweza ikawa imeisha. Ukiona dela unalo. Wewe ulipotoka huko unaenda kununua dela. Ukiona sijui sandals unazo, ukiona wigi unalo, lipstick unayo, makeup unayo, sijui pochi unalo. Yaani my God. Kuna mtu mwenye nidhamu ana nguvu ya kujidhibiti.
Yes.
Sio kila kitu anachokiona anakitendea kazi. Ana mkakati, ana mpango, ana msimamo ndani yake ambao ameushikilia ili awe na matokeo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namuona mtu mwenye nidhamu mahali hapa.
Amen.
Sikiliza. Nidhamu ya fedha ina vita. Ina vita kali. Oh God. Ndio maana kuna kanuni zinazoleta neema ili tuwe na udhibiti wa fedha. Moja ya kanuni inayotubeba ni fungu la 10.
Oh God.
Yes.
Kwanza ukiwa mtoa fungu la 10 unadhihirisha nidhamu.
Amen.
Kwa sababu fungu la 10 sio mali yako, ni mali yake yeye ambaye anaenda na wewe ili upate kipato, anakupa pumzi ili uweze kwenda, anakupa nguvu uweze kufanya, anakupa watu uweze kushirikiana.
Mm. Mm.
Oh God. Yeye alijitengea kwenye mapato yako 10%, na hiyo 10% ndiyo silaha ya vita. Kupitia hiyo kuna kitu kinaitwa alaye. Oh God. Huyo alaye anapofanya kazi ni kwa hatari, kwa sababu unaweza ukajikuta umempa kijana, sema nilimia hapa, anaenda mara kakata bomba la maji, mara kaenda huku kakata bomba la maji machafu, mara kaenda huku kakata nyaya. Ukikaa hivi unasikia halo, shangazi, bibi dada amefariki, mnatakiwa twende Singida. Oh, tayari yule alaye anatafuta kutapanya. Hela yako haina ulinzi, hela yako haina Mungu.
Mm.
Unapotoa sehemu ya 10, Mungu anaingia kwenye hela yako, na ile hela yako inakuzwa, inalindwa, inajengewa wigo wa kufanya makusudi hata matimilifu.
Amen. Mm. Amen.
My Jesus.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Lakini utakuta hatuna nidhamu hata ya kutoa fungu la 10. Tunafanya kwa kujisikia, au yakipita mahubiri magumu magumu. Siku mbili unatoa, unatoa, tena utoi yote, unafanya majaribio. Mimi nawaambia watu wa Mungu, sisi wote tukitoa fungu la 10 hapa hakutakuwa na mchango wowote. Nakwambia sisi wote tukiwa waaminifu kutoa fungu la 10, mapato ya kanisa yatakuwa kama serikali.
Yes.
Sisi hapa. Na huyu alaye, hata ukiamua ukasema leo atanikoma, leo stoki, napambana naye. Si unajua zile za kwetu, kwa jina la Yesu. Leo alaye na kuvua, leo alaye na kuzika, leo alaye na kumeza, leo alaye na kunywa, leo alaye na kuharibu, leo na kukatakata na kuchinja na kuchinja na kuchinja, potea. Alafu nakuta kitu kinakuangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
So unahitaji kuelewa hizi kanuni. Kwa nini Mungu aliziweka? Aliziweka ili ajitambulishe kwamba watu wake ni watu wa nidhamu. Nakwambia ukiwa na nidhamu kwenye jambo la Mungu, mambo ya maisha, utatembea kwa nidhamu ya viwango vya juu na utastawi.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Lakini pale unapoona hela inakutoa roho, una amani kumtolea Mungu, ndani yako unasikia kuvurugukiwa. Kuna mtu akamwambia mchungaji wake, alipata milioni 100. Muulize jirani yako, upewa milioni 100 unafanyia nini? Maana usije ukachanganyikiwa.
Yes,
Bado na wa insist milioni 100 ni hela ndogo sana.
Sio naanzia.
Ni hela ndogo sana kwa mtu mwenye nidhamu, ni hela ndogo sana. Sikiliza, huyo jamaa alipopata milioni 100, sasa fungu la 10 ni milioni 10. Akasema yani Nimpelekee huyu mchungaji milioni 10. Huyu mchungaji ataacha kazi ya Mungu, atachanganyikiwa. Sina shaka huyu mchungaji atapoteza direction. Kwa katika milioni 100 akapeleka 100,000 kwa mchungaji ili asichanganyikiwe, ila yeye milioni 100 haimchanganyi. Akachukua hela zilizobaki zote akaenda China. Mimi nakwambia ukimdhihaki Mungu neema haiendi na wewe. Alipoenda China akajua amepata, akakutana na matapeli, wakamjazia kwenye kontena lake kila fake product, kila fake product. Unajua vitu vya Wachina mpaka ujue ni fake lazima uwe technical. Lazima na wewe hapa uwe na uwezo, kwa sababu wanarembesha juu. Wakijaribu hivi mara mbili mara tatu unaona vina function, lakini kumbe hata siku mbili havikai. Kwa akajaziwa container lote, likafika Dar likashushwa. TBS wanakuja wakasema hili container kila kilichomo ni fake na kinateketezwa. Hakupata kitu hata kimoja. Kwa nini? Nidhamu za kiroho ni za muhimu. Msingi ukiharibika, mwenye haki atakaa wapi?
Yes. Yes.
Lazima uangalie nidhamu yako ya kwanza ni nini Mungu anasema. Hapo ndipo kuna baraka, kuna maongezeko, kuna kibali, kuna mazidisho, kuna kwenda mahali ambapo watu hawajawahi kufikiri.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Namuona mwenye nidhamu ya fedha katika jina la Yesu.
Amen, mama.
Nasema namuona mwenye nidhamu ya fedha katika jina la Yesu.
Amen, mama.
Unapokuwa nidhamu ya fedha, unakuwa na uwezo wa kupanga nini unamletea Mungu. Mungu aletewi kila kitu. No. Mungu anapenda vinono, vitu vya thamani, vyenye sura nzuri. Unajua Mungu anajiambia yeye ni mkuu. Yeye ni mkuu na wakutisha. Thamani yake hailinganishwi. Huwezi kumletea vilivyokataliwa. Hata wewe mwenyewe ukipewa unasikia aibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hicho kilemavu chongo, maana zamani alikuwa anatoa wanyama, kilemavu na chongo mpelekee mjumbe wa nyumba kumi kumi, mpelekee uone kama atapokea. Anajaribu kutuonyesha nidhamu ya kumletea kinachofaa, kwa sababu haya mambo yana mrejesho. Jamani, maisha yetu yanaakisi utoaji wetu. Utoaji umeficha siri kubwa mno, siri kubwa mno ya mafanikio, lakini hatuna nidhamu kwa sababu ya njia inayotumika kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtanielewa tu leo. Unaona hizi bahasha, nyinyi si wote hamjui nimetoa shilingi ngapi humu, hamjui. Hii ipo makusudi ili mimi nionekane nina nidhamu. Haleluya. Lakini asina nidhamu anaitumia vibaya kuweka chochote.
Choweka. Kwa hiyo acha niweke tu kilemavu. Huyo Mungu mpaka aje kuniuliza ni lini. Unajua kama vile hatufikirii, hatuweki chochote. Lazima uweke sawa sawa na neema unayotembea nayo. Unamletea Mungu mkuu, hahitaji kitu chochote.
Yes.
Hii amekupa ili akubariki wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni kwa ajili ya watoto wetu hata kizazi cha saba, haya matendo ya imani tunayoyafanya.
Amen.
Lakini kwa sababu hamna mtu anayeona, so niko tayari kumletea nani? Kumletea Mungu chochote. Namletea chochote, mazagazaga yoyote. Hapana. Lazima niangalie, ameniokoa, ameniponya, amenipa uhai, amenipa ladha ya maisha, amenipa watoto, amenipa mume, amenipa ustawi, amenipa, amejitoa mwenyewe kwa ajili yangu.
Mm. Mm.
Nimrudishie nini kwa wema na fadhili anazotenda juu ya maisha yangu?
Yes. Mm.
Sio unaleta chochote. Kuleta chochote ni kuonyesha hakuna nidhamu ya ile binafsi sina. Nataka nikwambie, tungekuwa tunasema Pastor Naomi, leta sadaka yako, inua juu, apite mmoja mmoja, inua juu, weka hapa. Mimi nakwambia ungeona mapato ya kanisa yalivyo makubwa.
Yeah.
Hivi unanielewa? Nasema Mary, leta sadaka yako. Asingechukua 500 akaificha hivi akaleta. Tangu wiki iliyopita angekuwa anatafuta napeleka nini, napeleka nini, nitaaibika, kwa sababu ni nidhamu ya woga.
Yes. Yes.
Lakini heri wanadamu wasinione, Mungu akiniona ndio nitetemeke.
Amen. Yes.
Mungu akiwa ananiona niogope, ninyenyekee, nijionyeshe nina nidhamu.
Mm.
Nidhamu ya wanadamu haitanisaidia.
Mm.
Nidhamu yangu kwa Mungu ndio yenye baraka, sio kwa wanadamu. Haleluya!
Amen.
Pigia Mungu makofi na sifa.
Amen. Amen.
Aina nyingine ya nidhamu ni nidhamu ya mahusiano. Nidhamu ya mahusiano. Mahusiano ya ndoa, mahusiano ya kifamilia, mahusiano na jamii, mahusiano na ndugu katika mwili wa Kristo. Nidhamu nyingine ni nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi. Sisi watu tuliookoka ndio tunatakiwa tutafutwe. Tunaweka dau kubwa kwa sababu ya nidhamu, sio kwa sababu labda na PhD au masters au degree, lakini nidhamu pekee mtu yuko tayari anipe training kwa sababu tuna nidhamu. Na dau ninapanga mimi. Hiyo neema itembee na sisi katika jina la Yesu. Watu hawatakerwa kumchukua aliyeamini kwenye kazi yake. Hapana, kwa sababu aliyeamini anafanya kazi kuliko nyuki. Ana uwezo wa ajabu wa kufanya kazi kuliko ant yule chungu. Hana msimamizi, lakini anajua majira ya kuvuna, anajua kutunza ghalani, anajua namna ya kutumia mpaka msimu ujao. Haleluya. Na watu wanatafuta watu ambao Watawapa kazi na hawasimamii, lakini kazi ni excellent. Ina ubunifu wa ajabu. Kazi ina ufundi wa ajabu, kwa sababu kuna mtu ana nidhamu ya kiungu katika kazi. Na ione hiyo neema katika jina la Yesu. Pigia Mungu makofi kabisa. Nidhamu nyingine, nidhamu ya maneno. Nidhamu ya maneno. Hii nidhamu ya maneno inakupa kujua kuongea na aliye na umri mdogo, mtoto kiroho, kujua kuongea na mtu wa level yako, mtu mzima, mtu mwenye fedha, mtu asiye na kitu. Unajua hata kunyamaza, kwa sababu Bible inasema kunyamaza pia ni hekima. Haleluya. Kwa unapokuwa na nidhamu utajua hapa sitakiwi kuongea, unajua. Haleluya. Kuna nidhamu nyingine, nidhamu ya nini uyape macho yako, nini unaangalia. Oh God. Unakuwa na nidhamu, sio kila kitu cha kuangalia. Kuna vitu tunaviangalia vinapoteza mwelekeo. Kuna vitu tunaviangalia vinaumba unajisi kwenye mioyo yetu. Unakuta mtu wa Mungu kabisa, uko kwenye pornography, umekaa kwenye mapicha ya aibu, upo usiku kucha, hauwezi kuwa salama, haitatokea. Haleluya. Ukumbuke kila kitu kina nasa. Uko hapa tunamwabudu Bwana, haleluya, haleluya. Mpicha ndio huo unakuja sasa, ndio unakuja mbele yako sasa. Unakuta ibada imekata, kuna mtu amekata ibada, aelewi, do kashatoka. Mapicha, naongea na watu wa Mungu. Na hayo mapicha ni hatari sana, hata kwa watu waliooa na kuolewa ni hatari. Unapoangalia yale mapicha ukumbuke hautamuenjoy mwenzi wako wa ndoa, utakuwa unamtumia, lakini tendo lenyewe utakuwa unafanya na ile picha uliyoiangalia, na utakuta zile hisia za kiasili zinakufa. Yale mapicha ndio yanazalisha hisia. Kwa hiyo ukumbuke utakuwa na level ya juu sana kutazama hayo mapicha. Kila siku unatazama mapya mapya mapya, unakuwa ni ulevi. Bwana asifiwe. Na waona watumishi wenye nidhamu mahali hapa. Simu ni ya kwako, chumbani kwako, muda wako, lakini utachagua cha kukujenga tu, kinachoharibu, kwa sababu una nidhamu, unaenda mbali, vizazi vinakusubiri ili uviathiri. Hautaweka kitu kibaya. Ukumbuke unachokiweka ndani ndio maisha yako. Hautatofautiana na kile unachokiingiza. Kuna vitu unavipa muda na moyo, vinaingia mpaka kwenye mifupa, mpaka vinakuwa wewe. Hivyo vitu ni hatari sana. Nimeongea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh God. Sasa kwa kifupi, kuna hizi nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho. Nidhamu ya kwanza ya kiroho, maombi. Nidhamu ya pili, kufunga. Unakuta mtu amefunga, ikifika saa 4 anakunywa mtindi. Alafu anasema anaendelea na mfungo. Ikifika saa 9 anakunywa uji. Sasa umefunga mtumishi? Ukifunga tunafunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Nidhamu nyingine ya kiroho, kutoa zaka. Nyingine kutoa sadaka. Nyingine kutoa michango. Nyingine kuwahi ibada. Nyingine kusikiliza kwa makini neno la Mungu ni nidhamu. Oh God.
Nyingine, kumsifu Mungu kwa bidii. Kumsifu Mungu kwa bidii. Mambo yanayozuia nidhamu kwenye maisha ya muamini. Mambo yanayozuia nidhamu kwenye maisha ya muamini. Ya kwanza, kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Ya pili, utoto wa kiroho, kuto kukua. Kuto kukua, immaturity. Kuto kukua. Tatu, misingi mibovu. Misingi mibovu, poor foundation. Misingi mibovu. Nne, dhambi zisizotubiwa. Dhambi zisizotubiwa. Tano, kumzuilia Roho Mtakatifu kwenye maongozi yake. Kumzuilia Roho Mtakatifu kwenye maongozi yake. Na sita, kuwa na marafiki wabaya. Kuwa na marafiki wabaya. Assignment. Leo nawapa homework. Homework inasema taja na ufafanue faida 10 za kuishi nidhamu. Taja na ufafanue faida 10 ya kuishi nidhamu. Oh God. Pigie makofi Roho Mtakatifu. Haleluya. Namuona Mkristo mwenye nidhamu mahali hapa. Hebu simama kwa miguu yako mshangilie Roho Mtakatifu. Aha. Shangilia Roho Mtakatifu kwa shangwe na sifa. Haleluya. Nawaona wenye nidhamu wameachiliwa kama mishale kwenda kuathiri ulimwengu katika jina la Yesu. Unahitajika kila mahali. Watu wanakutaka, mifumo inakutaka, taasisi zinakutaka, fedha inakutaka, wafalme wanakutaka kwa sababu ya malango ya nidhamu. Pigia Mungu makofi na sifa. Haleluya. Umeundwa, akili ina nidhamu, mawazo yana nidhamu, nia ina nidhamu, maamuzi yana nidhamu, maneno yana nidhamu, vitendo vina nidhamu, na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Namuona aliyeumbika hivyo katika jina la Yesu. Sema natanua wigo wangu. Sema natanua wigo wangu. Na sasa ninaenea kwenda kaskazi, kwenda mashariki, kwenda magharibi. Ninateka malango yote ya ustawi. Nasema kila ncha itumikie maisha yangu. Kila chema kinione popote nilipo. Habari zangu zienee. Hakuna kiumbe kitakachozuia kuzungumza habari ya nidhamu ya Mungu ninayotembea nayo. Ee Bwana, ninaita mbele zako kila utoshelevu, kila utele, kila mazao, kila matunda mema, kila fadhili, kila uwezo, kila kuweza, mema ya nchi yanitumikie, mema ya mbingu yanitumikie, mema ya maji yanitumikie, mema ya anga Yanitumikie mema ya maadui wa Mungu, yanitumikie mimi na watoto wangu sasa na hata milele. Pigie Roho Mungu makofi na sema, ninateka mifumo yote miema, ninamiliki mifumo yote mikuu, ninatawala kila nafasi ya nchi, ninatiisha kila malango mema, mimi na watoto wangu, katika jina la Yesu. Nitasikika, nitasikika. Kila kitu kilicho chema kiko wazi kwangu, mimi mwenye nidhamu. Pigie kelele Roho Mtakatifu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Haleluya. Mwambie jirani yako, mpe high five, mwambie nimeshinda. Nimeshinda. Mwambie usiniogope tena. Nenda ukaniseme. Usiogope wala usijizuie. Eneza habari zangu. Sitakuaibisha. Na waona wakuu wanaoinuka kwa jina la Yesu.
Ndivyo ilivyo.
Na waona wenye sifa wanaoinuka kwa jina la Yesu.
Ndivyo ilivyo.
Na waona walio taa ya ulimwengu wanaoinuka katika jina la Yesu.
Ndivyo ilivyo.
Na waona walio chumvi ya ulimwengu wanaoinuka katika jina la Yesu.
Yes.
Na waona wanaohitajika na ulimwengu wanaoinuka katika jina la Yesu.
Ndivyo ilivyo.
Unaenda mataifa na mataifa.
Yes.
Naona wanaoingia kwenye biashara za kimataifa. Naona wanaoingia kwenye biashara zisizo na mipaka. Bwana anakutambulisha. Bwana anakutambulisha. Bwana anakutambulisha. Bwana anakutambulisha. Mafuta ya nidhamu yako juu yako. Mafuta ya nidhamu, upako wa nidhamu, upako wa nidhamu, roho ya nidhamu yuko ndani yako, yuko ndani yako, kwenye mifupa na nyama, kwenye damu na maongeo, kwenye mawazo na nia, kwenye akili na tafsiri, yuko ndani yako roho wa nidhamu. Haleluya! Mpe Bwana shangwe.